Mpenzi mtazamaji wa Gachi TV, na hii ni habari mpya tena ambayo imetufikia hapa hivi punde kutoka katika ukurasa wa Instagram wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo ambao ni Chadema TZ Official. Ni kazi yetu sisi kukupa taarifa kila kinachojiri na kinachoendelea kwa wakati. Ni habari mpya kabisa ambapo jeshi la polisi wilaya ya Tanga mjini wamezuia mkutano wa hadhara uliotarajia kufanyika leo tarehe 20 mwezi wa 9 2024 Tanga mjini, ambapo mgeni rasmi katika mkutano huo wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo alitarajiwa kuwa ni makamu mwenyekiti bara Mheshimiwa Antipas Tundu Lissu. Ni sababu gani imesababisha kuzuiliwa kwa mkutano huo? Ni kwa sababu tu kwa kile walichokidai kuwa mkutano huo ni maandalizi ya maandamano ya Septemba 23, 2024 jijini Dar es Salaam. Na mkutano huo ulikuwa unaambatana na zoezi la kuhani msiba wa mzee Mohamed Kibao. Hivyo kutokana na dhamira hiyo ya mkutano kwamba ni maandalizi ya maandamano, hivyo jeshi la polisi limeamua kuzuia mkutano huo kufanyika jijini Tanga, ambapo limesuspect kwamba mkutano huo unaweza ukawa sehemu ya organization ya kuweza kuamua kufanya kile wanachotarajia kukifanya tarehe 23, kwa sababu mkutano huo ulikuwa umelenga maandalizi ya tarehe 23 kufanya maandamano hayo ambayo yatakuwa ni uvunjifu wa amani. Hivyo kutokana na hali ya kiusalama ambayo jeshi la polisi imeona, imeamua kuzuia mkutano huo kwa barua, kama ambavyo mkutano huo uliombwa kufanyika kwa barua. Iliandikwa barua maalum kabisa ya kuomba kufanya mkutano huo. Barua hiyo iliyoambatanishwa hapa imejibu kutokufanyika kwa mkutano huo ambayo imeandikwa na mkuu wa polisi wilaya ya Tanga kwenda kwa Chama cha Demokrasia na Maendeleo, ofisi ya wilaya Mapinduzi Street huko Ngamiani Kusini, kata ya Ngamiani, ambako mkutano ulitakiwa kufanyika. Haya, barua hiyo imeeleza kuwa taarifa ya mkutano wa hadhara utakaohudhuriwa na Mheshimiwa Tundu Lissu tarehe 20 Septemba 2024 husika na somo tajwa hapo juu. Tafadhali rejea barua yako yenye kumbukumbu namba 25 MH CDM stroke 9 stroke 24 ya tarehe 18 Septemba 2024 kuhusu muda tajwa hapo juu. Mkutano huo ambao ungehudhuriwa na Mheshimiwa Tundu Lissu umepigwa marufuku kutokana na sababu za kiusalama. Ikumbuke kwamba viongozi wa Chadema Taifa wametangaza nia ovu ya kufanya maandamano siku ya tarehe 23 Septemba 2024 jijini Dar es Salaam. Kutokana na taarifa tulizokuwa nazo ni kwamba mkutano wa hadhara unatakiwa kufanyika kesho. Ni maandalizi ya kufanya maandamano mara baada ya kumaliza mkutano huo. Kumbe ilitarajiwa kwamba mkutano huo utakapofanyika na mwisho wa mkutano huo ndo maandalizi ya kufanya maandamano. Kwa mujibu wa mamlaka nilionayo kutokana na kifungu cha 44 cha sheria ya jeshi la polisi wasaidizi sura ya 322, ninazuia uwepo wa mkutano huo kwani una dalili kubwa za kuleta uvunjifu wa amani ndani ya wilaya na kuhatarisha usalama wa raia na mali zao. Kukiuka kwa maelekezo haya ni kosa la jinai kwa mujibu wa kifungu cha 45 cha sheria ya jeshi la polisi na polisi wasaidizi, na mtashughulikiwa kwa mujibu wa kanuni ya adhabu ya sura ya 16 ya iliyofanyiwa mapitio ya 2022. Nawasilisha tafadhali. Hivyo kumbe barua hii imeandikwa na kusainiwa na DI Mwambigili, Superintendent wa polisi ambaye ni mkuu wa polisi wilaya ya Tanga, lakini pia nakala kwa kamanda wa polisi mkoa wa Tanga kwa namna hiyo. Kwa hiyo jeshi la polisi limetangaza rasmi kupitia barua hii kuzuia mkutano huo kisheria kutokana na sababu zake za kiusalama.
Ambazo zimeonekana kuwa kukitokea kufanyika kwa mkutano huo kunaweza kusababisha uvunjifu wa amani, lakini pia ni kwa kile ambacho viongozi hao walikikusudia kwamba mkutano huo ni maandalizi ya maandamano hayo ya tarehe 23. Endelea kutufuatilia, sisi tupo karibu na wewe, tunaendelea kukupa updates na habari nzuri zaidi kila siku na kila wakati. Cha kufanya bonyeza neno subscribe. Asante.